Mungu wa kweli unaishi, Mungu wa milele, Jehova unayetawala vilivyopo vyote vilivyofanyika katika uso wa maonekano, vilivyoko duniani na vya mbinguni. Kwa Yehova Mungu mwenye utawala atawalaye vitu vyote. Sante, leo umetupa kibali, kibali kikubwa na nafasi ya kusimama mbele za uso wako. Tunayo sababu ya shukrani kukushukuru Mungu uliyetuwezesha nasi leo kuja kukuabudu. Tumekuja kukuabudu vile ulivyopenda na vile ulivyotupa neema ya kutambua ibada za kukuabudu wewe. Umetuwezesha kwenye akili na ufahamu Mungu. Nakushukuru. Ninakushukuru Mungu. Nakushukuru tena nakushukuru. Naleta shukrani mbele za uso wako. Wewe uliyemuumba, uliyetuumba sisi wanadamu na vitu vilivyopo. Asante Bwana. Asante. Huo ni wema wa mapenzi yako uliyoyafanya kwa ajili yetu sisi. Nasi hatuna kwingine zaidi kuelekeza mioyo yetu na nyuso zetu ni kwako Yehova. Katika mambo yote tunakutumaini wewe. Asante kwa ajili ya leo, kwa watu wako wote uliowapa kibali leo kuwamo na kuingia katika lango la ibada katika nyumba hii na mahali kwingine kokote wanaosimama wakati wanakuabudu. Mungu wa mbinguni, kelele na sifa na shangwe na nyimbo na utukufu na maazimisho na shuhuda na masimulizi yatokayo katika uso wa nchi ni kelele za wanadamu zinazokupa utukufu wewe. Asante Mungu kwa sababu ni jeshi uliolifanya wewe likuabudu likiwa duniani. Usifiwe wewe mwenye hivyo vitu. Usifiwe wewe mwenye uumbaji. Usifiwe wewe uliyetufanya kuwa watumishi wako. Asante Mungu mwenye hizo sifa. Sifa hizi hayuko Mungu mwingine aliye nazo. Wewe peke yako uliye juu, uliye juu sana kuliko miungu yoyote. Wewe ndio Mungu uliye Mungu wa hiyo miungu yote. Asante. Sasa tuko mbele za uso wako, tuwezeshe kwa neema tena, tujaze neema na shauku kukusikia na kuamua kuyatumia na kuyaishi maneno yako yatakayotupa sababu ya kuwa na kibali na nguvu na ushindi kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu nayo ni neema ya kukukaribia na kukusogelea, ni mapenzi yako yanayotusogeza kwa karibu nawe. Basi Mungu, yaruhusu mapenzi yako yawe juu yetu ili tukukaribie vema na tupate nafasi ya kukuabudu. Asante Mungu kwa kila mmoja uliyempa kibali, tangu watoto mpaka watu wazima, naam kwa ujumla kwa kanisa. Asante na leta shukrani kwako Yehova Mungu, na kwa neema iliyo ndani ya Yesu Kristo mwanao mpendwa uliyemfanya nasi tukapata imani ya kukuamini Mungu zaidi, kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Wangapi wana furaha ndani ya nafsi zao? Yes. Impendeza Mungu leo kutupa kibali cha kuja kumwabudu tena tungali hai tukitembea katika uso wa nchi. Ni vema sana. Ni furaha kwa wote walioumbwa wenye mwili wanaoishi duniani pia, kama vile mbingu zilivyo. Ni utukufu kwa Mungu kwa ajili ya watakatifu wake walioumbwa wakimwabudu. Ni fahari isiyokuwa na kikomo, ni utauwa, ni nguvu inayoketi pamoja nao wale wanaomcha Mungu.
Umebarikiwa wewe uliyechagua fungu jema la kumcha Mungu. Tukiweza twaweza kumpendeza Mungu kwenye kila hatua bila shaka. Na hakuna sababu inaweza kutuzuia tusimche Mungu, kwa sababu kumcha Mungu ni upendo, maamuzi na mapendekezo ya kweli yatokayo ndani. Na sababu hii hamna awezaye kumzuia mtu, isipokuwa mtu mwenyewe aweza kujizuia kumcha Mungu apendavyo yeye. Lakini mimi nasema wewe unayemcha Mungu, weka bidii kumcha Mungu kwenye kila hatua. Unapotafuta kibali na haki kwa Mungu, lazima liwepo jambo litakalosababisha Mungu akubaliane na hilo unalolitafuta. Na lilo unalolitafuta lazima liweke bidii, kwa sababu hilo ndilo litakalokupa nafasi ya hiyo haki unayoitafuta. Haki unayoitafuta haipatikani kwa kufanya madamu umefanya. Haki inapatikana kwa kufanya hali unajua unachokifanya. Mfano, kuja kumcha Mungu ni lazima uwe na maamuzi ya kweli. Na unapotoa ibada, toa ibada ya kweli, kwa sababu huyu unamcha yeye anaangalia kweli, wala hawezi kuangalia jambo lingine zaidi ya hiyo kweli. Na unapokuja katika ibada, njoo kwa nguvu zako zote na kwa akili ulizonazo zote. Ulifanyalo katika ibada lifanye kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hapo ndipo haki inapatikana ya mcha Mungu. Na hata kiomba katika hiyo haki, Mungu atamsikia. Anasema mtafuteni Mungu na haki yake, na hayo mengine pia mtazidishiwa. Ombeni nanyi mtapewa, mtafute nanyi mtapata, kadhalika bisheni mtafunguliwa. Kwa sababu hatua ya kumtafuta Mungu haitegemei udhaifu nilionao, itategemea bidii nilionayo, vile ninavyotambua kuhusiana na mahusiano kati ya Mungu na mcha Mungu. Na kila mmoja na haki kutumia ufahamu wake wote wa kumtosha kumtafuta Mungu kwa namna ya bidii ya peke yake mwenyewe. Na hakuna mtu awezaye kumtafutia mwenziwe Mungu ili ampate. No, kila mmoja kwa sehemu yake aweza kumtafuta Mungu, anaweza kumpata. Lakini hali unajua unayoyafanya. Na lazima tutafute njia zitakazofanya Mungu apendezewe nasi ama apendezewe na mtu anayemcha. Na jambo linaloweza kumfanya Mungu ampende mtu anayemcha haliko lingine zaidi kulijua unalolifanya katika ibada unayomwabudu Mungu, ama lile lililokuleta, ama lile ulilolijia katika ibada. Na bila shaka kuna mmojawapo kati yenu ninyi awezaye kuja katika nyumba ya ibada asijue alilolijia, liwe kwa jema au kwa baya, kila mmoja anatambua alilolijia. Lakini mimi nasema zaidi, ukitambua kwamba ni nyumba ya ibada, bila shaka fanya ibada zaidi, kwa sababu hilo ndilo limekuleta. Na unapofanya ibada unakuwa unasababisha upate haki yako kwa haraka kwa wakati huo, kwa sababu Mungu anakaa katikati ya wakati huo uliosimama katika haki na kweli. Na misingi hiyo ndio inampa mtu akamilishwe katika uhitaji alionao mbele za huyo Mungu aliyemjia. Tusipoweza kufanya hivyo na kusubutu, basi ni bure. Hata ukija kanisani ni bure. Na ukija bure, maana yake hakuna chochote kilichopo ambacho kitakumbukwa kwenye maisha yako.
Fanya jambo lolote lile kwa bidii ulionayo, liwe kumbukumbu mbele za Mungu, likusaidia hata wakati ule utakuwa huna kitu cha kufanya. Maana kuna saa ambayo mwanadamu hawezi kuinua kinywa tena katika lile jambo ambalo litakampata wakati huu. Lakini kuna saa mwanadamu akiwa na jambo litakalompata kwa wakati ule, ikiwa alikuwa na neno linalobaki kuwa sehemu ya kumsaidia, yani neno la akiba, litamuinua wakati ule hata kuwa na nguvu ya kuongea. Huu ni wakati wa kusimama kwa bidii katika kumwabudu Mungu sawa na vile ulivyoamua. Huna maamuzi sahihi, basi badili wakati huu, anza kufanya maamuzi sahihi katika kumcha Mungu. Itakusaidia. Nawekea bidii katika hilo ambalo umeliamua. Bidii hamna, kumbuka, basi hamna unachokiabudu. Maamuzi ya kuabudu yatategemeana unavyotafakari na kufikiri. Je, una shauku gani na Mungu uliyemwamulia kumwabudu? Na ukumbuke wazi Mungu ni halisi, yupo anaishi na siku zote yupo, tangu zamani hata sasa, yeye yule yupo. Na hawezi kuchangamana kwamba pengine kesho atakuwa hivi, kesho atakuwa vile. Vile alivyokuwepo mwanzo hata sasa yuko vile vile. Sisi tuna bahati sana kwa wakati huu, tuna neema sana kwa majira haya, kwa sababu yote yamerahisishwa, yanatupa wepesi wa kujua na kuelewa kwa haraka kuhusiana na Mungu. Lakini nyakati zilizopita za baba zetu ilikuwa ngumu sana kuelewa yale Mungu anayataka kutoka kwao. Sisi tumerahisishiwa kulingana na mihula mingi iliyopita juu yao, ambayo mengi yaliwasumbua, ambayo leo sisi katika hayo twajifunza na kuyafanyia vema, yasitupate mabaya kama yalivyowatokea wao. Naamini mnaelewa bila shaka. Ishi upendavyo, lakini kama usisahau Mungu, kwamba ni sehemu ya maisha yako ya kila siku. Kumwabudu Mungu hatumwabudu kwa zamu, tunamwabudu Mungu kila siku. Na kama kwenye moyo wako haujaweka ratiba hizo, basi yako yanayopungua na hayawezi kukusaidia. Litakalokusaidia ni wakati wote unafanya ibada na kumcha Mungu. Usizuie nafsi yako kumcha Mungu. Ifanye nafsi yako kila siku mche Mungu wakati wote, madamu unatambua uhai. Lililoumbwa halina kikomo, endapo lipo linaonekana. Lakini maamuzi yana kikomo, hata kama yapo yanaonekana, nayo hayawezi kukusaidia endapo utayatumia vibaya. Lakini kila maamuzi yanatumiwa vizuri yana msaada baadaye. Yatakusaidiaje? Kila alai chakula hali kadhalika, kina muda kinaharibika, kuna saa kinafaa, kinamsaidia na kumpa nguvu ya kuendelea mbele. Lakini kuna wakati mwingine chakula hicho hicho mtu aweza kula akafa. Ufanye nini? Weka bidii madamu unamjua Mungu yupo. Ukiamua kuabudu, abudu kutoka ndani ya moyo wako. Ona, sikia furaha kumwabudu Mungu, kwa sababu hiyo ni sehemu yako ya kumtumikia. Usiweke shaka. Onyesha mapenzi dhahiri kwa Mungu kwamba unampenda na umeamua kumtumikia.
Usiwe na moyo wa kuyumba ndani ya nafsi yako, kujihoji na kujihisi yamkini Mungu hayupo ama yupo. Mungu yupo siku zote. Lakini lazima ufikiri kwa nini Mungu anapenda ibada. Neno ibada manake ni jambo linalotakiwa mtu alijue kwamba ulivyoumbwa unatakiwa useme maneno ya sifa za uumbaji wa Mungu. Hiyo ndo tunasema Mungu anasikia furaha. Ni kama unarejesha shukrani kwa Mungu kwamba bila yeye wewe usingekuwepo. Na ndio maana mtu anenapo maneno kama hayo, anene kwa akili na kwa ufahamu na kwa kutafakari na kwa kujua, ili ajulikane hata mbele za Mungu kwamba umeyasema katika kweli. Siwezi kumtukuza Mungu kwa kinywa hali moyo wangu hautambui. Lazima ninapomtukuza Mungu na moyo wangu utambue ninachokifanya kwamba ni kweli, na hata akili yangu ikubali. Maana ziko saa nyingi hatuna muda mwingi wa kutosha kumwabudu Mungu. Tuna muda mwingi wa kutafakari yamkini mazuri yale ambayo tunatamani Mungu atutendee. Mimi naona hayo hayafai kitu. Kinachofaa zaidi ni mtu kumwabudu Mungu zaidi. Hicho ndio kitu kilichochema zaidi, zaidi ya kitu chochote kilichopo duniani kilicho kizuri. Tena kwa bidii. Kwani imeandikwaje? Yafaa nini mtu akiupata ulimwengu wote huu alafu akaiangamiza nafsi yake? Lakini anasema mtu yeyote atakaiangamiza nafsi yake kwa ajili yake ataipata. Lakini mtu yeyote ataiangamiza nafsi yake kwa ajili ya dunia hataipata, itakuwa imepotea. Mimi nasema angalia vile unavyokwenda. Endapo umeonja kwa sehemu wokovu, utumie vema. Utumie vema hali unajua pia unautumia kwa kuutumikia. Maana yeyote atakayeutumikia wokovu huu ndani yake bila shaka pia ana furaha. Kila jambo lililo na furaha lina matokeo ya mafanikio. Siku zote jambo lolote halina furaha, siku zote linazalisha mabaya. Na kama huna linalofurahisha, basi hata jambo lote zuri likija halitakufurahisha pia. Mimi najua sisi sote tunapenda kumwomba Mungu, lakini tunaweza kujiuliza, je, yale tunayomwomba Mungu ndiyo yaliweza kutupa pia tukafanya ibada? Unaweza ukakuta yote tuliomba Mungu ni ya matakwa yetu, lakini yale Mungu anataka kutoka kwetu hatujafanya hata moja. Na ndivyo inavyokuwa. Mengi hatuyatimizi yale Mungu anayataka, tunayatimiza yale ambayo sisi tunataka kutoka kwa Mungu. Bila shaka mmoja atasema kuna magumu. Ndiyo, kuna magumu, kwa maana hata hapo ukiomba huwezi kupata, kwa sababu yale tutakayotimiza kuhusu Mungu hata tukiomba tunaweza kupata, lakini yale ambayo tutayatimiza kuhusu sisi hata tukiomba pia hatuwezi kupata, sababu hakuna tuliolitimiza litakalokupa haki, kwa sababu kinachosababisha upewe ulichoomba ni ile haki uliyotimiza yote. Nafikiri hapo tunaweza kurudi kwenye hesabu za asilimia. Asilimia bila kutimia kitu kinaitwa 100 haiwezi kuwa asilimia, inakuwa pungufu. Kwa hiyo asilimia ni kitu kilichokamilifu, chenye ukamilifu, wenye uhakika pasipo kupungua.
Na hata hivyo ibada ya Mungu inategemea ujazo usiopungua. Hapo ndipo ilipo haki ya mcha Mungu, na hapo ndipo ipo furaha katika kweli tunaitafuta. Na hapa tumekuja kuitafuta kweli. Hamna aliyekuja hapa amekuja kusali, na kama yupo aliyekuja kusali inabidi ajipange upya, aanze kutafuta kweli, ndipo atasali kweli. Bila shaka mnajiuliza mbona hatuelewi? Lakini mpate kuelewa, kila mmoja aliyekuja kuabudu aabudu katika kweli, bila kumjali jirani uliyekuja naye. Kila mmoja ana sehemu ya kutoa ibada kikamilifu kwa Mungu wake. Hilo ndio linalokupasa wewe kila siku, kwamba leo nimeamua. Wakati ule ambao unajua sasa nataka kufanya ibada, fanya kikamilifu. Haijalishi kama ni kanisani au nyumbani. Hata nyumbani ukiwa mwenyewe unajua sasa nataka kufanya ibada, basi usifanye ibada ya uzegevu na uzembe. Kama ulikuwa bado hujajiandaa, usifanye ibada. Fanya ibada hali unajua unaenda ibadani. Kama hivi leo unajua ulijiandaa tangu asubuhi naenda kanisani. Sasa ukija hapa hujaja kufanya ibada, umekaa. Haiwezekani kwamba umekuja ibadani. Kila jambo uliloandaa kwa ajili ya Mungu lifanye kwa ukamilifu, kama unavyoweza kulifanya kwa ukamilifu lile jambo uliloandaa kwa ajili yako. Ndiyo, ninaamini unatafuta kupendwa na Mungu, na ndio maana umekuja. Huwezi kupendwa na Mungu kama wewe mwenyewe hujionyesha kile ambacho Mungu anaweza kusikia kukupenda nacho. Onyesha basi kile ambacho kitasababisha Mungu akupende. Kila mmoja analo jambo linaloweza kumfanya Mungu ampende. Ukiacha fitina, hasira, kutokuwa na shukrani kwa jambo, na mtu asiyekuwa na moyo wa kuridhika, huyo hawezi kumfurahisha Mungu. Mfurahishe Mungu kwa kila ambacho Mungu kitamfanya asikie kuwa karibu na wewe, na wewe ujue hali kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anavichukia. Je, kuviacha ni ngumu? Sio ngumu. Kama ulivyoamua kuwa navyo, basi amua hata kuviacha. Lakini tumia sana akili kujua. Na wakati mwingine muulize Roho Mtakatifu unataka kufanya nini. Lakini kwa wakati mwingine unaweza kumuuliza Roho Mtakatifu asikujibu. Basi fanyia kwa akili zako, yatambue na kuyachanganua. Kuna mengine sio rahisi kujibiwa kwa Roho Mtakatifu kwa sababu yamkini huna ushirika naye vizuri. Basi tumia akili yako kusababisha upate kujua. Labda inawezekana siku hii ukayaondoa, alafu Roho Mtakatifu akaja kukusaidia. Yako mengine Roho Mtakatifu haji kwa sababu ameona yako mengi uliyoyafanya hasikii kuwa karibu na wewe. Basi tumia akili yako. Kwani imeandikwaje? Tumia akili yako ikupasavyo, lakini usifanye dhambi. Najua unajua kama hutakuwa na utayari wa kumwabudu Mungu, hata kwenye nyumba yako watoto wako hawatakuwa tayari, kwa sababu huna unachokifanya kinachoeleweka mbele za Mungu. Lakini leo nasema fanya kinachoeleweka mbele za Mungu ili na nyumba yako iokoke. Na nyinyi nyote ama sote ama kanisa lote, si hapa tu, hata uko mbali, kila mmoja inampasa kutambua yampasayo kufanya mbele za Mungu ili apate haki. Na haki ipo kwa kila mmoja anayemtafuta Mungu. Bila shaka utasema nitamtafutaje? Unao ya kuyaacha yatakosababisha umpate Mungu. Kumtafuta Mungu sio utakwenda sokoni wala wapi. Ni yale unaweza kuyaacha yatakufanya Mungu umpate. Kwa kuyaacha mengine unatoa nafasi ya Mungu akukaribie.
Ni jambo jepesi. Naamini inaweza kuwa gumu kama huna maamuzi. Kumcha Mungu sio mzigo, ni jambo jepesi ambalo unaweza kulifanya kwa muda mfupi ukafanikiwa kumuona. Bila shaka mhoji jirani yako, mwambie unangoja nini. Labda unaweza ukamuuliza mtu mwingine yuko na fitina, utafanyaje? Je, atakujibu sawa sawa ama ataogopa kwa sababu yupo kanisani? Lakini mimi nasema yafanye yote kwa siri ndani ya moyo wako, lakini Mungu yote anayajua. Lakini pia hata kwa siri kwa moyo wako kaamua kuyaacha kwa siri, na hiyo Mungu atayajua. Kila anayemtafuta Mungu kwa kumtafuta ili ampate, lazima pia ajitambue, asiwe mjinga kiasi kwamba Mungu hajui. Unajua unaishi hali hujui kwamba Mungu anajua hata yale ambayo hujayanena, lakini yako ndani ya moyo wako. Geuza moyo, usichukulie kila jambo ni kawaida. Mengine yatamua utu wako utaharibika. Tunayo ya kufanya na kuiangalia kila siku. Mimi sijali kuwa chukizo mbele zako. Je, hata wewe usijali kuwa chukizo mbele ya mtu mwingine, madamu haki unaotembea nayo ni ile Mungu anayoipenda. Kwani kitu gani wakikuchukia hali haki imekaa ndani yako? Bila shaka halipo la kujali. Nitalijali lile tu ambalo Mungu analijali na ameliangalia kwamba hili ndilo linanisimamia mimi kuwa na haki mbele zake. Hata leo hii ukakosa chakula lakini ukanywa juisi tu, yatosha kama haki ya Mungu iko ndani yako. Kila mmoja aseme mimi nataka kumcha Mungu. Basi badili nia ya ndani. Hiyo ndio inaweza kusumbua usipate kila ambacho nakitafuta kwa Mungu. Mimi nasema ukitaka kuishi vema, basi mengine yatafute mwenyewe kwa akili zako, madamu yameandikwa. Haya yote yamo kwenye vitabu vyenu, kila mmoja asome na aone na atafute namna kuchagua njia ipi itampendeza kuifanya itakayompendeza Mungu. Naamini mna vitabu, si ndivyo? Mna vitabu. Bila shaka hicho kitabu ulicho nacho nakiamini kwamba ni neno la Mungu, si ndio? Je, limepungua lipi katika hayo ambalo uliwahi kulitumia hilo likakuletea faida? Lakini haliwezi kuleta faida mpaka ionekane haki. Naamini wengi wanalitumia lakini hawapati hiyo faida wanaoitafuta, kwa sababu neno huja katika kweli na kweli kiwemo faida huja. Mimi siwezi kulitumia neno la Mungu hali sijui. Lazima nitumie hali najua natumia, lakini lazima ipatikane haki ambayo itasababisha nilitumie ili nipatie kile ninachokihitaji. Kwani mtu awapo na kesi aendapo mahakamani, bila shaka maneno matupu hayawezi kumpa haki. Lazima viwepo vielelezo vitakavyompa asibitike kwamba ana haki. Kila mmoja ataonyesha kwa sehemu yake, lakini itakayoonekana ni haki ya kweli ama hati ya kweli ama kielelezo cha kweli ndicho kitakachosababisha mwenye kielelezo cha kweli apate haki itakayoamuliwa katika kweli. Lakini endapo vielelezo vyote vitakuwa havipo katika kweli, haki haiwezi kupatikana. Basi watu wa duniani wakiweza kufanya mambo kama hayo, Je, Mungu ni zaidi ya hayo? Najua yamkini hujui unapokuja kanisani unatafuta nini. Jua kila siku unapokuja kanisani unatafuta haki ili ufanikishe mipango ya maisha yako nje ya roho. Unapoitafuta haki, hakikisha vielelezo ulivyo navyo mbele ya hiyo haki unaitafuta viwe original, yani viwe na ukweli. Hata msomaji atakaposoma hizo nyaraka zako atambue kwamba una haki ya kupewa unachokihitaji. Mimi nasema usijidanganye kwa jambo lolote kuhusu Mungu. Mungu ni kweli kabisa. Uwezo ukasema nitamwambia hivi, hali unajua ndani yako hakuna haki, utajichelewesha. Kwa lugha nyingine nasema usiombe kabisa, kanyamaze, itafute haki kwanza, alafu ndipo mwambie Mungu ukiwa una kitu kitakachokuthibitisha kupata haki kwa Mungu. Inaongea na watu vingine, usi unatumia akili zilizokufa. Lazima uwe na muda wa kutafakari mambo ya msingi yaliyojaa kukupa wewe kuyaona matokeo mazuri. Ndiyo, dunia unaweza kuidanganya, lakini sio Mungu. Maana hata magerezani kuna watu wengine wamefungwa kwa sababu ya kudanganywa. Walimdanganya hakimu akakubali akahukumu kwa uongo. Na hakimu hakuhukumu kwa kusema ameidanganya mahakama. Anakuwa na hukumu kwa sababu yule aliyesema uongo ameidanganya mahakama, na uongo wake haukuonekana. Ukionekana kuna adhabu ya mdanganyaji. Lakini kwa Mungu hiyo haipo. Saa unadanganya ameshakuona saa nyingi kabla hujamdanganya. Kwa huwezi ukasema nitamdanganya nimwambie anipe haki. Haipatikani kwa namna hiyo. Mimi natamani ngaa hata kidogo itafute haki, upate kusimama mbele za Mungu, upewe yale unayoyahitaji. Ugumu unakuja pale ambapo huna maamuzi ya kukifanyia kazi hicho. Uwepesi ni pale utakapoamua kusubutu kusema naenda nitayaishi hayo bila kujali wakati gani uko nao. Japo upo ugumu kwa mwanadamu kwenye kuamua, moyo kunaanza kusumbuana. Kila mmoja asikie nafsi yake, aseme nafsi yangu toa hukumu ya kweli, nipate kuziona haki yangu. Sema tena, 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 tena.
Tena, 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 tena. Na Bwana akakupe hiyo haki. Tunazo njia nyingi ya kumtafuta Mungu. Tunayo njia ya maamuzi yatokayo ndani ya moyo. Tunayo njia ya maamuzi yatokayo kwenye akili na ufahamu. Tunayo njia pia ya kutafakari kupitia ufahamu wa ndani ya moyo wako. Lakini hatua ya kutoa hukumu na haki iko ndani ya moyo, ambayo yenyewe inaitegemea nafsi ipate kutoa uhakika wa maamuzi uliyoamua. Ndipo huyo Mungu unayemtumikia atathibitisha maamuzi uliyoyafiki wewe ndani ya moyo wako. Kwani imeandikwaje? Inasema hivi: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, na kwa nafsi yako yote, na kwa roho yako yote. Manake kisiweko kitakachokuwa kinazuia maamuzi ya kitu unachotafuta kwa Mungu. Naweza kufikiri na kutafakari, hivi ni neno gani Mungu amesema ulisiwepo kwenye maisha yetu, lakini hali limesemwa. Anasema hivi: akae ndani yangu nami nitakaa huko ndani yake. Akiomba jambo lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Na mimi ninaweza kutusumbua akili sana, kwa sababu kila aliyokoka naamini Yesu amekaa ndani yake. Inaweza kuwa kweli, lakini mimi naweza kusema wakati mwingine haiwezi kuwa kweli endapo hakuna haki inayomsababisha aje akae. Kwa sababu kitakachomfanya akae ni kile ambacho na chenyewe kitasababisha akae. Mahali pa kukaa Bwana panahitaji maandalizi yaliyo na kweli. Na kama huna mahali pa kumkalisha Bwana, wewe huwezi kukaa pia ndani yake. Utakaaje hali wewe mwenyewe una mahali pa kumkalisha Bwana? Utakaa wapi? Kwa sababu kila akae ndani bila shaka na yeye mahali papo yeye atakapokaa. Mimi nafikiri kwa wakati mwingine akili za mtu zinakuwa upumbavu, hazina muda wa kutafakari. Mimi siwezi kuamua kumtumikia Mungu hali sijui kinachonipasa niwe mtumishi. Wakati mwingine roho yangu hushindana na mambo. Kuna mengine lazima niache ili nichague lile litakalonifaa. Na kuchagua lile linalonifaa liko maamuzi ndani ya kila mmoja aliyezaliwa na aliyeumbwa na anayeishi duniani, yani mwanadamu.
Fanya uliwezalo kulifanya endapo lina faida kwako, lakini lisilo na faida utalihangaikia, litakuangamiza, na likikuangamiza litakupoteza kabisa. Geuza moyo wako, usingoje mtu akugeuzie. Naamini ulitegemea utaenda kuchukua Mungu kama unaokota kitu kilichodondoka njiani. Mungu huwezi kuokota kama kitu kilichodondoka njiani. Mungu utampata endapo kuna vitu vinaosababisha aje. Mimi nasema ulipokuwa bado hujamjua, yeye ndo alikuokota wewe. Lakini wakati huu ili na wewe umpate sasa katika mahitaji ulionayo, kuna vitu lazima uvidondoshe ili muokote yeye akae ndani. Lalueni mioyo yenu, mpe nafasi Mungu akae. Kama utapenda kumwabudu Mungu, jitathmini na utafakari. Una lipi linakuleta unataka kuabudu? Mimi kwa akili na kwa kipimo cha akili ninaweza kuwa nalo. Nitasikia fahari kumwabudu Mungu kuliko chochote. Nitasikia sifa kulia mbele za Mungu kwa kumfurahia, kwa kushukuru kunipa wokovu, maana naona utukufu wake utaniinua siku ile atakapokuja na kuondokana na ghadhabu ya mateso yatakayokuja duniani. Katika yote, kwa mambo yote yanayofurahisha na yanayochukiza, yasiwemo katika mwingiliano na utukufu wa Mungu. Mimi mwenyewe wakati mwingine nawachukiza, siwezi kuwafurahisha, lakini lipo linalomfanya Mungu anifurahie. Hebu fikiri, atukizama ndani ya moyo wako, si yako yanayokukera nikisimama na kukuuzi, si ndio? Na wakati mwingine unatafuta kuhukumu katikati ya mawazo yaliyo ndani ya moyo wangu. Je, nitajali hayo? Na utakuwa wewe hujui kila anachokijali Mungu kuhusu mimi, lakini yako yale yanayokuhusu wewe. Mimi sijali kukuhusu, nitajali yanayonihusu, ila nitakuwa na sauti ya kusema kwa sababu nimeambiwa nikaseme juu ya roho yako. Kila aliye na miguu anaweza kupiga hatua, na kila aliye na kinywa na macho na masikio, aliye na roho anayeishi analo la kufanya binafsi kwa ajili ya Mungu. Mimi nasema badili tabia, itakusaidia kuyaishi maisha uyapendayo na atakayomfanya Mungu apendezwe nawe. Iishi tabia ile ambayo itakusaidia, si kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili yako. Kila mmoja ana sehemu ya kitu kitakachomsaidia, lakini wengine hawawezi, wamepigana nayo mpaka leo imewashinda. Unayo fursa, lakini leo ndiyo unayo.
Unayo. Ukiitumia vema itakusaidia kumuona Mungu kwa muda mfupi. Kwani imeandikwaje mwanzo? Anasema mwanzo Mungu alikwenda katika bustani ya Edeni akamtembelea Adamu. Tunaweza kufikiri, je, ilikuwa fursa namna gani mpaka Mungu kwenda kumtembelea Adamu? Kwa ina maana Mungu alikuwa anakuja duniani kutembea? Mimi nasema ndiyo, hata sasa yupo anatembea duniani. Kumbe ni rahisi. Tunaona Mungu alikuja kutembea duniani, alienda kwa Abrahamu. Kumbe ni rahisi, eh? Alafu mambo yale yalikuwa yatekelezeki kwa Abrahamu yakatekelezeka kwa sababu ilipatikana haki. Mungu anasema akamhesabia kuwa ana haki. Akamhesabia kuwa ana haki. Akamwambia majira mwakani kama huu Abrahamu, huyo Sarai ambaye alikuwa ndio Sarai ataitwa Sara, atakuwa na mwana atanyonyesha. Mungu akamhesabia kuwa ana haki. Tuangalie Ibrania 11. Ibrania 11 mstari gule wa 8.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi.
Ndiyo.
Akatoka asijue aendako.
Ndiyo.
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Ndiyo.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika.
Basi. Haleluya. Anasema kwa imani Mungu alipomwita Abrahamu, manake alipata haki. Liko jambo liliona. Mimi natamani na wewe lionyeshe jambo lako moja Mungu aliona, litakalokupelekea na wewe upate ahadi na haki. Likiwemo hilo litasaidia kusababisha milango ya maombi yako yasiwe migumu, na hakuna jambo litakalokuwa linachelewa wakati wowote wa maombi yako. Milango kuwa migumu ni vile mtu ameamua mwenyewe kuvifanyia kazi vitu ambavyo havina kitu kitakachompa Mungu atoe haki kwa huyu mtu.
anayesimama kwa wakati huo kuzitaka haki za Mungu. Haki za Mungu hazipatikani katika misingi ya udanganyifu wala ya uongo. Lakini kuna sala lazima tafakari. Unapokwenda kuomba, unalipi wewe ambalo lipo? Hilo ni la muhimu sana kabla hujamuomba Mungu katika jambo unalolitaka. Lazima tafakari ni unalipi ambalo utakwenda kuongea na Mungu linalosimama na wewe kusema unaweza ukaongea naye akaona kwamba una jambo ulilifanya. Simaanishi katika mambo yanaonekana, yale yasionekana yako ndani yako mwenyewe. Wengine wanategemea hela zao, wakitoa ndo wanasema nitakwenda kumwambia Mungu katika hili, atasema nina haki katika hili. Bwana anataka kuliona kwanza la ndani. Haya mengine ya nje ni ya ziada ya baadaye sana. Ni tofauti na kile cha kweli cha uko ndani. Unajua ukiwa nacho kitu mtu unaweza ukampa alafu kamsengenya. Ukasema chukua. Akapokea, lakini haikutokana na kweli ya ndani. Anaondoka tu nageuka. Amezidi kuniomba omba. Si wanafanya hivyo eh? Nimemsaidia. Na unaweza kumtengenezea timu ya matangazo. Juzi alikuja kwangu nikamsaidia hiki. Naona nguo ile anavaa ni mimi nilimnunulia. Unaona ile ameweka viatu vizuri chini, mimi ndio nilimtafutia kule dukani. Unaona vile ambavyo anapaka mafuta mazuri, mimi ndio nimnunulia mafuta mazuri yale. Sasa inaonekana ulivyompa, hukumpa kutoka ndani, ulimpea hapa kwa kuona haya ya uso kwamba amenijia, ngoja nifurahishe tu, asione kama mimi mchoyo, lakini kutoka ndani ni mchoyo, kwa sababu ulipompa ulimsema. Ulimsema kwa nini kama ulimpa kutoka ndani ya moyo? Unapotoa kitu kitoke ndani ya moyo kwa kupenda. Ndio maana ikaandikwa sasa, pende jirani yako kama nafsi yako, kwa sababu kile utakachokitoa cha kupenda kina faida. Iangamize nafsi yako kwa mabaya, inue nafsi yako ifufuke kwa mema. Kwa nini ujaze mabaya? Mimi nasema ukiweza kuiua nafsi yako iliyojaa mabaya, utainua nafsi yako yenye uzima iliyojaa mema. Lakini uking'ang'ania kwamba iendelee kuishi na wewe kutawala, hakika yake hutauona ufalme wa Mungu, na itakuwa ngumu. Chuki, fitina na mambo mengine hayafai kwa mcha Mungu. Maana hata Mungu wako aliye mbinguni hajawahi kufanya hivyo juu yako wewe. Na ndio maana hata sasa unaishi, una nafasi, una nafasi, itumie vema. Nataka tuangalie kitabu chingine, kitabu cha Injili ya Mathayo. Hii ni sura ambayo mnaisoma kila siku, sura ya 7 mstari ule mmoja uliobeba hiyo sura ya 7. Tutatembea nayo mpaka pale Roho atataka tusimamie. Inaomba mtu mmoja aweze kunisomea hapo. Injili ya Mathayo mtakatifu mlango wa 7 mstari uliobeba wa kwanza mpaka ule ambao tutakuwa stop.
Nasoma kama ilivyoandikwa: msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi.
Hapo simama kwanza. Neno hukumu linatoka wapi? Kinywani au ndani ya roho ya mtu?
Ndiyo, kwa sababu kabla hujatamka linakuwa limeshakuwepo ndani ya moyo wako. Na hayo ndiyo yanaofurukuta na kunyima haki. Sema huyu hafai kabisa, huyu hastahili kabisa, lakini lile unalolisema ndilo litakalokuhukumu mwenyewe na kunyima haki. Mimi nafikiri kila mtu aishi apendavyo kama alivyoumbwa, lakini madam tu roho yake inamcha Mungu. Kwa maana kila atakayemcha Mungu kwa moyo ulio mkamilifu hata mhukumu mtu awaye yoyote, kwa sababu kazi ya hukumu si ya mwanadamu, ni ya Mungu pekee aliye juu mbinguni. Na yasiwepo ya kukuhangaisha kwenye hatua ya maisha yako. Kila linalokuhangaisha usihangaikie, kwa sababu halina kitu litakachokupa hata siku za wakati na zile za baadaye zitakazokuja. Lakini lile utakalolihangaikia lenye uzima, hilo lina haki ya kukupa ya wakati huu na ya sasa na ya kesho na hata ya baadaye yatakayokuja. Anasema usihukumu usije ukahukumiwa. Na tunajua kila hukumu isomwapo ama popote pale hukumu inenapo, basi hukumu hiyo ndio inatoa haki katika jambo lolote lile. Mtu ahukumiwapo kwa kosa, ile ni haki ya kumpa sawa sawa na lile alilotenda. Kwa mtu yoyote ukikuta amehukumiwa kwa haki na akaenda kutumikia kila alichohukumiwa, ni haki yake kupewa kile kitu. Na mtu akihukumiwa kwa kuwekwa huru, ni haki yake ya kupewa huru ule ambao haki imetoa kwa hukumu. Lakini ili ujiepushe na hukumu za ndani ya mioyo, kwa sababu hukumu hii iliyozungumzwa hapa si ya mbinguni, ni ya ndani ya roho ya mtu. Mara nyingi mtu hukimbilia kuhukumu na kumchukia mtu kwa sababu vile asivyojua ya mabaya alionayo ndani ya moyo wake. Wengi hukimbilia kuangalia mabaya ya mtu, hali ya kwake haijayajua, na hata akiyajua huyaficha ndani kana kwamba yeye hana mabaya. Lakini mimi nasema kila jambo lililo baya lionekanapo mbele za mtu, basi jema pia lipo ndani ya huyo mtu. Na wakati mwingine lisikufurahishe wewe, lakini linaweza kumfurahisha Mungu aliyemuumba huyo mtu sawa na ubaya alionao unaonekana kwako. Hakuna apendaye kuyaishi mabaya, kila mmoja huliishi jema alionalo. Hata we mwizi ana jema analoliishi, ila kwa nje litaonekana baya ndio analoliishi, lakini ana jema. Ukitaka kujua, mwangalie katika kuishi kwake. Hatapenda kulala mahali pabaya, hatapenda kula kitu kibaya, hatapenda kuwa na kitu kibaya. Kwa kila atakachokitaka atakitaka kiwe chema. Na hata huyo mtu mbaya atakapotaka kuajiri mtu, haajiri mtu mbaya, huajiri mtu mwema. Ndio jue ndani ya mtu mbaya liko jema pia, na hilo ndilo analoliishi. Mabaya unayoyaona ndio yanakusumbua wewe, kwa sababu unataka kuyaishi mabaya ya mtu. Mimi nasema mtu akiwa na baya, mwache na mabaya yake. Kama atataka kuyaacha, atayaacha mwenyewe kwa muda atakaokuwa anaamua kuyaacha. Madam tu amesikia kwamba mabaya hayafai kitu kwa mtu, maana hayo yatamwangamiza kwa wakati asiojua. Mimi naamini kila mtu ana maisha yake aliyoandikiwa na Mungu kuyaishi. Msomaji, endelea.
Kwa kuwa hukumu ile umhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Ndiyo.
Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, uitoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwalalua.
Ndiyo. Ndiyo.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Tulia hapo. Kumbe hata kumbe waovu wanawapa watoto wao vitu vyema pamoja kwamba wana uovu. Kwa hiyo hakuna mtu kumbe anayeishi kwenye mabaya. Ila mabaya yanaweza kuwa nje ya huyo mtu. Kwa hiyo pamoja na kwamba uko muovu, ukimwomba Mungu kama ipo haki, una haki ya kupewa. Uovu hautambulikani kwa namna ya mtu kukuona wewe. Uovu unatambulikana kwa namna ya Mungu kukuona wewe. Kwenye meza yako yote usije ukasubutu mtu anasema wewe ni muovu sana. Usimuogope huyo atasema. Utakaposikia Mungu anasema wewe ni muovu, ogopa sana, kwa sababu uovu wako umefika mbinguni. Hata utakapochukiwa na mtu mara 200, mara 200, mara maelfu, lakini mbele za Mungu unacho kibali, unayo furaha ya kusema hakika Mungu amenichagua vivyo nilivyo, na ubovu ule ambao watu wanasema ninao. Hayo ni maisha ya kila mtu anatakiwa kuyaishi hivyo. Madam tu njia yako imenyoka kwa Mungu, mengine hayo mengine yanawasumbua watu, yasikusumbue wewe kuhangaika, kwa sababu hakuna mtu atakayemfanyia jambo jema atakayekufurahia kwenye maisha yako. Ondoa akili hiyo. Tenda lolote unaotaka kulitenda, halitakumbukwa hata jema hata moja wapo kwa mtu yoyote, hata kama utamfurahisha, ana muda atakutukana na kukudharau. Ndio maana ufanyapo jambo usisubiri mtu huyo aje kukushukuru. Ndivyo walivyo wanadamu. Tena huyu ananifanyia hivi, nimemsaidia. Umemsaidia? Ukujua ni mtu huyo ana kigeugeu saa yoyote. Naweza kugeuka ukaanza kusikia shida, ukatenda dhambi kwa sababu ya mwanadamu. Mwanadamu mwache kama alivyo, ishi wewe vile Mungu amekuumba. Yapiganie hayo, umpe Mungu ibada ikamilifu kwako, bila kujali kuko na nini. Hata mkitoka nyumbani mmegombana na mwanadamu yuko nyumbani mwako, msihangaike nayo yale uje nayo kanisani. Anza kuhangaikia kutafuta ibada halisi iliyokuleta uje kuabudu Mungu. Sio naanza kuhangaika, kule wananiumiza nyumbani, majeruhi, sijui nini. Hayana mahusiano na Mungu hayo. Mungu anahesabu ni takataka zile. Anataka aone haki ndani yako imesimamaje. Mimi sihubiri vile wapendavyo watu, nahubiri vile Mungu apendavyo. Nikitaka nihubiri wapendavyo wanadamu, bila shaka nitaanza kuambia uongo wa matakwa ya kibinadamu. Matakwa ya kibinadamu anasema, oh, sijui nini, naanza kuongelea vitu ambavyo havina kitu cha Mungu ndani. Mimi nikikuona umevaa saa nzuri, inanipasa nini kuiangalia? Mwingine ukivaa saa nzuri Anaanza kuangalia, anahisi hiyo sawa nzuri umevaa anasa. Hayo si ni mambo ya mwili, ni sawa na mtu aliye na ngozi nyeupe na nyeusi. Yaani pasa nini kuangalia hivyo vitu? Kila mmoja ana haki ndani ya moyo wake mbele za Mungu wake. Uvae saa, uvae nini, mwili wako uweje, uwe na nywele nyingi, uwe na nywele ndogo, uwe na kipara, uwe na nini, haiwezi kunisaidia mimi. Kitakachoangaliwa hapo mimi ni kukuona wewe unamwabudu Mungu katika haki basi. Litakalokuja lingine hilo halinihusu. Maana yote yaliyopo duniani yanaonekana kwa uso wa kidunia huharibika na yana muda wa kuharibika. Siwezi kuyasumbukia.